Saidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura kutakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu, tactile ballot folder. Hii ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo, na kwa wasioweza kutumia maandishi hayo wataruhusiwa kwenda kituoni na mtu anayemwamini na kuweza kumsaidia. Kwa wenye ulemavu wa viungo, vituturi vitakavyotumika kupigia kura vinaruhusu kuwahudumia, kwani kuna pande mbili tofauti. Kwa upande mmoja kuna urefu wa kutosha na kukigeuza kinakuwa kifupi kumwezesha mwenye ulemavu wa viungo kupiga kura.
Leo hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakutana na wadau wa uchaguzi mkoani Morogoro kwa lengo la kupeana taarifa kuhusu hali ya maandalizi ya uchaguzi mkuu. Kama mnavyofahamu, uchaguzi mkuu utafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, ambayo ni siku ya Jumatano, na kwa makusudi kabisa imechaguliwa siku ya Jumatano ili kuruhusu watu wengi zaidi kushiriki katika zoezi la kupiga kura. Tayari serikali imekwisha tangaza kwamba tarehe hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hivyo watu watadedicate siku nzima kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wa nchi. Sasa leo hii tunakutana Morogoro hapa na wadau mbalimbali wa uchaguzi, wakiwemo wawakilishi wa vyama vya siasa, wakiwepo wawakilishi wa watu katika makundi maalum, walemavu, wanawake, vijana, lakini pia wawakilishi wa viongozi wa dini na taasisi za kidini. Tunataka kuelewana kuhusu hali ya maandalizi ilivyo, lakini pia kupata feedback kutoka kwao kuhusu masuala kadhaa ya kimaandalizi ya uchaguzi mkuu. Lakini pia ni namna nyingine ya tume kuhimiza ushiriki wa wananchi katika michakato mbalimbali ya uchaguzi. Tunafahamu sasa hivi kampeni zinaendelea na ni muhimu wadau wa uchaguzi, wananchi wakashiriki katika kampeni hizo. Itakapofika hatua ya kupiga kura, ni muhimu pia wananchi wapiga kura wakajitokeza kwenda kupiga kura. Kwa ni namna ya tume kuhimiza ushiriki wa wananchi katika michakato ya uchaguzi ambayo inaendelea. Hali ya maandalizi sasa hivi ni nzuri, tunakwenda vizuri. Tumekwisha boresha daftari la kudumu la wapiga kura na tayari daftari hilo limekwisha chapishwa. Sasa hivi tume imekwisha tangaza zabuni zote za vifaa vya uchaguzi na baadhi ya vifaa tayari vimeshaanza kuwasilishwa. Tume tayari imekwisha teua watendaji wa uchaguzi, lakini mbali ya kuwateua tayari pia tume imekwisha wajengea uwezo watendaji wa uchaguzi. Hawa ni wale ambao watakwenda kusimamia mchakato wa upigaji kura katika vituo, na maandalizi pia yanaendelea sasa hivi kwa ajili ya kuwapata au kuwa accredit watazamaji wa uchaguzi ambao watakuja kutazama zoezi zima la upigaji kura. Tayari tunazo asasi 97 za ndani ya nchi ambazo zimepewa vibali vya kutazama uchaguzi wetu, na zoezi la kuwapata watazamaji kutoka nje ya nchi linaendelea. Kwa hivyo tume inaendelea na maandalizi na tuna imani mpaka itakapofika siku ya uchaguzi sehemu kubwa ya maandalizi haya itakuwa imekwisha fanyika.
Naitwa Harriet Mkanga, mkurugenzi wa My Health Foundation, lakini pia ni mdau wa harakati za wanawake. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupata elimu ya mpiga kura. Tume ya Uchaguzi imetuita mahali hapa. Mimi nishukuru sana serikali, inaonekana kwamba imejipanga vizuri na mategemeo yangu ni watu wote watapata haki ya kupiga kura kama ambavyo serikali imejipanga. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, jukumu tulilopewa ni sisi kama wadau kwenda kuielimisha jamii na kuhamasisha namna gani wananchi wanatakiwa wakapige kura, vituo viko wapi na ni jinsi gani pia ya kupiga kura.